Hadithi iliyotolea ushahidi adabu ya 13, ambayo adabu hiyo ilikuwa inasema kwa yule ambaye atatumia mawe kujisafishia basi atumie kwa idadi ya witri 3, 5, 7, 9 na kuendelea katika idadi ya witri. Adabu ya 14 ambayo Muislamu anatakiwa kuifahamu wakati anapotaka kukidhi haja, adamu istijmar birauthin au azmin au ta'amin. Hii ni adabu. Wapo baadhi ya watu ambao hawachungi na hawafahamu, lakini dini ya Uislamu imetufundisha kutojisafisha Muislamu kwa kutumia kinyesi cha mnyama. Wapo wanaokota vinyesi vya wanyama vilivyokauka wakafanya mbadala wa mawe, imekatazwa. Kutojisafisha biraudhin, kwa kutumia kinyesi cha mnyama kikavu, au adhmin, au kwa kutumia mfupa ambao umeshatumika, pengine watu wamekula nyama au mnyama amefariki, mifupa ile imezagaa, mtu akachukua mfupa akajisafishia haja yake. Imekatazwa, si katika adabu. Wewe kama Muislamu, dini yako inakufundisha kuwa si katika adabu. Au taamin, au kutojisafisha kwa kutumia chakula kinachoheshimika na wanadamu. Umekuta muhogo ukafanya ndio wa kujisafishia, la, haupaswi kufanya hivyo. Muislamu hatakiwi kustanji, kujisafisha haja iwe ni ndogo au kubwa, kwa kutumia kinyesi cha mnyama au kutumia mfupa wa mnyama au kutumia chakula kinachoheshimiwa na wanadamu. Rawa Muslim, hadithi inayotolea ushahidi hilo imepokelewa na Imamu Muslim an Salman radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Salman, Allah amridhie, Salman al-Farisi qal, amesema qila lahu, aliulizwa yeye Salman al-Farisi, qad allamakum nabiyukum sallallahu alayhi wasallam kulla shay'in hatta al-qira'ata, je, amekufundisheni mtume wenu sallallahu alaihi wasallam kila kitu mpaka adabu za chooni? Aliulizwa hivi Salman, hivi mtume wenu hakubakisha kitu kwenye mafundisho yake? Kila kitu amekufundisheni hadi adabu za kukidhi haja chooni au hadi adabu za kukidhi haja? Ni lipi jawabu la Salman al-Farisi? Qal, akasema Salman, ajal, ndiyo maana yake mtume ametufundisha kila kitu. Yaani mtume ameondoka hapo ulimwenguni, amemaliza kila kitu. Mfumo wote wa maisha yako wewe mwanadamu utaupata ndani ya dini yako ya Kiislamu, namna alivyoishi mtume sallallahu alayhi wasallam, adabu zote za mambo yote, za kuvaa nguo, za kuingia msikitini, za kukidhi haja, za kuoga, za kuchukua udhu, za kutembea, za kufanya kadha wa kadha, utazikuta kwenye dini yako ya Kiislamu ukiwa utafuatilia hilo. Lakini usipofuatilia utaona kuwa hayo hayapo, mwanadamu ameachwa huria, yaani afanye anavyotaka. La, mfumo wako wewe wote ni kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyoishi, sababu yeye aliishi kwa munasaba wa kila anavyoishi ndiyo mafundisho yanavyoshuka. Yaani yale anayoyafanya ikiwa sio, yanashuka mafundisho yanamuelekeza hivi sivyo, ni hivi.
Au anayafanya maswahaba, hivi sivyo, fanyeni hivi. Mfumo wote wa maisha. Sasa Salman anatusimulia kwa Mtume amesema haya, ametufundisha kila kitu. Akasema Salman, laqad nahana an nastaqbila alqiblata lighaitin au baulin, hakika Mtume ametufundisha mafundisho ya kutukataza sisi tusielekee kibla tunapokidhi haja ndogo au haja kubwa. Hilo tumeshaliona huko katika adabu zilizotangulia, kukipa mgongo kibla au kukielekea ikiwa unakidhi haja sehemu ya fadhaa ya wazi, jangwani, si katika sehemu ya jengo. Kitaka marji tarudi huko katika rekodi iliyorekodiwa. Fundisho la pili la Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya hadithi hii, au anastanjia bil yamin, ametukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapojisafisha haja, tunapojitwaharisha haja ndogo au haja kubwa, tusitumie mkono wa kulia. Mkono wa kushoto ndio unaotumika katika vitu vichafu. Unapotaka kupenga mafua, tumia mkono wa shoto. Unapotaka jisafisha haja, tumia mkono wa shoto. Hivi ndivyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hilo tumeshalizungumza huko nyuma. Fundisho jingine katika hadithi hii, Mtume ametukataza au an nastanjia bi aqalla min thalathati ahjar, tusistanji, tusijisafishe kwa idadi ya chini ya tatu ya mawe, yani mawe yasiwe chini ya matatu. Kama umejisafisha na mawe mawili umesafika vizuri, umetakasika, ongeza na la tatu, sababu ndiyo mafundisho, ni katika adabu kama tulivyozungumza hapo nyuma kidogo. Fundisho jingine ambalo Mtume ametukataza au an nastanjia birajii. Hapa ndo mahali shahid na adabu yetu hii ya 14. Mtume ametukataza an nastanjia birajii, tusistanji, tusijisafishe haja zetu ima ni ndogo au kubwa, kwa kutumia kinyesi cha mnyama. Kimeitwa rajii kwa sababu mnyama alipokula alikula nyasi, majani. Baada ya kula majani yakaenda akawa ni kinyesi. Baada ya kinyesi alipokidhi kinarudi tena kwenye hali yake ile ile ya nini? Ya majani. Yaani kinachakatika, kinaoza, kinarudi kwenye ardhi, alafu kinakuwa ina nini? Naota tena majani vile vile. Ndio maana inaitwa rajii, yaani kitu kinachojirejea kwenye hali yake ile ile. Kwa hiyo Mtume anasema tusistanji kwa kutumia kinyesi cha mnyama, au bi'adhmin, au tusistanji kwa kutumia mfupa. Adhm, mfupa. Ni ipi sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutukataza hili, ikawa ni katika adabu? Wanasema wanazuoni, la'alla sababu nahi, huenda sababu ya katazo anil istinjai birrawthi wal 'idham, la kutostanjia kinyesi cha mnyama na mfupa, annahuma ta'amul jinn, hivyo viwili ni vyakula vya majini. Majini si ni viumbe wenzenu, ni viumbe kama viumbe nyie. Kama nyie mnaridhika, mnapenda vyakula vyenu visafishiwe haja, basi msiwaudhi viumbe wenzenu. Kwenye majini wapo viumbe waumini, wapo mithili yenu. Kwa hiyo katazo huenda sababu yake ni kuwa ni vyakula vya wanyama. Ushahidi wake ni upi? Kuwa huenda ni vyakula vya wanyama. Anasema wanazuoni, lima rawahu Muslim, kwa hadithi aliyopokea Imam Muslim an Alqama, kutoka kwa Alqama qala, amesema Alqama, sa'altu ibn Mas'ud, nilimuuliza Abdullah ibn Mas'ud Ambaye ni sahaba. Sahaba huyu ameulizwa, fakultu, akasema hal shahida Alkama, anasema nilisema mimi kumwambia Abdullah bin Mas'ud, hal shahida ahadun minkum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lailatal jin, hivi kuna yoyote katika nyie masahaba aliyeshuhudia ule usiku wa majini, usiku wa mtume kukutana na majini? Mtume ashakutana na majini kuwalingania, sababu yeye ni mtume wa majini na wanadamu. Sasa anaulizwa, je, kuna yoyote katika nyie masahaba alikuwa pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam katika ule usiku wa kukutana na majini katika miadi ile walioahidiana kukutana kwenda kuwalingania? Qal Abdullah ibn Mas'ud asema la, hapana, yani katika sisi hakuna. Walakinna, lakini sisi kunna ma'a rasulillah dhata lailatin, tulikuwa pamoja na mtume wa Allah usiku mmoja, sio usiku huo aliyokwenda kulingania majini, usiku mmoja ambao hakutaja jina usiku gani. Tulikuwa pamoja na mtume usiku fulani, fafaqadnahu, tukamkosa mtume ghafla. Tulikuwa naye lakini ghafla tunamtafuta mtume hatumuoni. Faltamasnahu fil awdiya washi'ab, tukamtafuta katika mabonde na majangwa kumwangalia. Fakulna, mpaka tukawa sisi tunajisemea katika nafsi zetu na wenyewe tunaambizana sisi kwa sisi, ustutira au ughtila, yani ametoroka, ametoroshwa, yani majini wamemtorosha, wametoroka naye, au ameuliwa kimya kimya. Tukawa wakawa wanajisemea hivyo katika nafsi, au wanazungumza wenyewe kwa wenyewe. Qala, anasema Abdullah ibn Mas'ud, fabitna bisharri laila, usiku huo kwetu ukawa ni usiku mbaya sana, tumelala lakini na hali ambayo ya nafsi zetu haziko vizuri. Bata biha qaumun, usiku huo walilala watu. Falamma asbahna, walilala watu kwa hali hiyo. Tulipopambazukiwa asubuhi, idha huwa jaa min qibali Hira, tukamwona mtume anakuja upande wa kutokea maeneo ya Jabal Hira, maeneo haya yanatokea. Simuliaji anasema fakulna, Abdullah ibn Mas'ud akasema, tukasema sisi, ya Rasulullah, e mtume wa Allah, faqadnaka, tulikukosa, fatalabnaka, tukakutafuta mno, falam najidka, hatukukupata, fabitna bisharri lailatin bata biha qaumun, tukalala usiku mbaya sana, tukalala vibaya sana. Faqala, mtume akamwambia, atani da'i aljin, alinijia mimi mlinganizi wa kijini, yani yule anayeongoza kwa majini. Fadhahabtu ma'ahu, yani alikuja akanihitaji nikaondoka naye. Fadhahabtu ma'ahu faqara'tu alayhim alquran, nikaenda kumsomesha Qur'an. Mtume alilingania mpaka majini na alifundisha mpaka majini wale walioamini. Qala, akasema msimuliaji, fantalaqa bina, mtume akaondoka pamoja na sisi. Fa arana atharahum, akaenda kutuonyesha athari zao, yani kule alipoenda kule akatupeleka akatuonyesha athari zao walikuwepo hapa. Wa athara niranihim, na athari za moto wao. Majini sio yanaumbwa kutokana na moto, na athari za moto wao. Wasaaluhu zad, masahaba wakamuuliza mtume ziada ya maelezo na faida. Faqala, mtume akasema, lakum kullu azmin dhukira ismullahi alayhi yaqa'u fi aydikum awfaru ma yakunu lahman wa kullu ba'ra ulifa lidawabikum Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fala tastanju bihima fa innahuma ta'amu ikhwanikum. Hapa ndio mahali shahid. Anasema Mtume aliwaambia, lakum kullu azmi, mna haki nyinyi na mfupa wowote wenye nyama uliojaa nyama, kula hiyo nyama iliyopo kwenye mfupa kwa kutaja jina la Allah ambalo mtajaliwa kupata kudiriki mikononi mwenu kushika mfupa una nyama, basi kula kwa kutaja jina la Allah. Kisha akasema, na kila kinyesi ambacho kimetokana na wanyama wenu, hicho pia mtatumia kwa manufaa mengine. Sisi tunatumia vinyesi vya wanyama kwa mbolea, si ndio? Naam, tunatumia kwa manufaa mengine. Katazo likaja hapa, Mtume akasema fala tastanju bihima, basi ikiwa mnanufaika mifupa yenye nyama kwa kula hiyo nyama iliyopo kwenye mifupa au ule ubongo uliopo ndani yake na vinyesi hivyo mkanufaika navyo kwa mbolea, basi msije mkastanji kwa viwili hivyo, msije mkajisafisha kupitia viwili hivyo. Fa innahuma ta'amu ikhwanikum, kwa sababu hivyo ni vyakula vya ndugu zenu. Hapa ndio mahali shahid ya sababu ya katazo la Mtume sallallahu alayhi wasallam la kutukataza sisi tusistanji kwa kutumia vinyesi vya wanyama au mfupa. Faida zilizopatikana katika adabu yetu hii ya 14. Faida ya kwanza, la yajuzu al-iktisar ala aqalli min thalathati ahjar wa in hasala al-inqa bima dunaha, haifai kupunguza chini ya mawe matatu kujisafishia, hata kama kutapatikana kutakasika hiyo haja na idadi ya chini ya hayo mawe matatu. Faida ya pili, la yajuzu listinja birraji'i wal'idham, haifai kujistanjia kwa kinyesi cha mnyama au mfupa. Faida ya nne, annahyu an istinjai bil yamin, tunakatazwa kutostanjia kwa kutumia mkono wa kulia. Na faida ya tano, atanbih ala sharafi al-yamin, tunaonywa tuuheshimu na tuupe ubora na utukufu mkono wa kulia, wa siyanatiha anil akdhar, na tuuhifadhi usipate au usiguse uchafu. Na faida ya sita, ma taraka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khairan illa dalla al-umma alayhi, Mtume hakuacha kheri yoyote isipokuwa ameufahamisha umma juu ya kheri hiyo. Wama taraka sharran illa hadhara al-umma minhu, na hakuacha shari yoyote isipokuwa ameutahadharisha umma kutokamana na shari hiyo. Hii ilikuwa ni adabu ya 14 na faida zake. Adabu ya 15 ambayo Muislamu anatakiwa kuitabikisha, kuitekeleza wakati anapokusudia kukidhi haja, adhikru inda alkhuruji min alkhala, kusoma dua wakati anapoondoka. Imetumika kukhuruji, kutoka, ina maana kwenye choo, sehemu ya jengo, lakini inatafsirika vile vile kuondoka, kwa sababu waweza usikidhi haja ndani chooni ukakidhi haja mahali tu pengine popote. Kwa hiyo usizingatie kwa dua inasoma chooni tukiingia, la, dua ya kutaka kukidhi haja na kutoka mahali hapo unapokidhi haja, sawa sawa uwe chooni au usiwe chooni, maadamu unakusudia hapo kukidhi haja tayari pameshakuwa ni sehemu ya choo. Kwa hiyo adhikru ni katika adabu kusoma dua inda alkhuruji, wakati wa kuondoka au kutoka min alkhala, sehemu hiyo iliyoandaliwa au iliyokusudia kukidhi haja. Rawa at-Tirmidhi, amepokea hadithi Imamu Tirmidhi. Imamu Tirmidhi jina lake ni Abu Isa, baba wa Isa, Muhammad ibn Isa ibn Sarwa ibn Sawra ibn Dhahhak as-Sulami ad-Darir at-Tirmidhi.
Ni al-Hafidh ahadul a'imma, ni mwanawazuoni mmoja katika wanawazuoni wakubwa, al-a'lam, watambuzi wenye vitabu bora wakubwa, na yeye ni katika wale wenye vitabu vya hadithi ambao ni marji'. Anatusimulia hadithi ambayo hasanahu, ameihukumu kuwa ni nzuri, na Sheikh Al-Albani kadhalika ameihukumu hadithi hiyo kuwa ni nzuri. An Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka mama Aisha Allah amridhie, anatusimulia mama Aisha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kharaja, anapotoka, idha kharaja, anapotoka, min alqala'i, chooni, yani sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kukidhi haja, qala, husema ghufranaka, ghufranaka. Haya maneno ndio yanayosema, wala si marefu na wala sio makubwa, lakini cha kusikitisha Waislamu hawakumbuki, hawakumbuki kabisa. Allah amewatoa kwenye hali ya kuepukana na yale maudhi yaliyokuwa anayapata ya haja zake kugongana, akaona bora ende chooni akakidhi haja. Ametoka amerudi, ametoka chooni salama na kuondokewa na ile haja, basi hata dua hakumbuki ya kuisoma, kumtaka msamaha Allah. Na kutaka msamaha hapa haimaanishi kwamba wewe kule umekwenda kumkosea Allah, la, bali unataka msamaha kwa sababu kule kunaweza kukupitia fikra mbalimbali za kiibada, za dua, adhkari mbalimbali na mingineyo ambayo yangeweza wewe kukutia fikra mbaya na kuharibia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonelea dua hii kusema ghufranaka, msamaha ni wako ewe Allah, au as'alul maghfira, ninakuomba msamaha ewe Allah. Lakini ipo ziada kusema ghufranaka. Baada ya ghufranaka, alhamdulillahi alladhi adhhaba anna al-adha, namshukuru Allah ambaye ameniondoshea udhia, yaani ameniondosha kwenye hii adha iliyokuwa inanipata. Hii ni hadithi ambayo imebeba ujumbe wa dua ya kuondoka wakati unapokidhi haja. Faida zilizopo ndani yake katika dua hii au katika hadithi hii, faida ya kwanza, istihbabu qawlu ghufranaka, istihbabu qawlu ghufranaka ba'da qada'i alhaja, inapendezeshwa kwa Muislamu kusema au kusoma dua kwa kusema ghufranaka baada ya kukidhi haja. Faida ya pili, la yutlabu al-ghufran illa min Allah. Tunapata faida ya kwamba msamaha hauombwi isipokuwa kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwingine anayeomba msamaha. Wa huwa ghufranun laiqun bi janabihi, na msamaha ule kusudiwa hapa ni ule msamaha ambao unafungamana na Allah, sio msamaha huu umemkosea ndugu yako Muislamu katika haki ya kibinadamu, la. Mtume akisema ghufrana wakati anatoka chooni, sio msamaha huu wa haki ya kibinadamu, ni haki ya Allah. Nashi'un min fadlihi, msamaha ambao umezalikana, umetokana na fadhila zake Allah. Allah amekufadhilisha, amekufanya bora baada ya kuwa ulikuwa una kitu kinakusumbua. Bila istihqaqin min al-'abd, kwa inatakiwa kutaka msamaha huo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu msamaha huo haustahiki mwanadamu yoyote kutakwa msamaha huo.
Hizi ndio faida ambazo tumezipata ndani ya hadithi yetu iliyotolea ushahidi adabu ya kusoma dua wakati wa kutoka chooni. Adabu ya mwisho ambayo ni adabu ya 16 kujumuisha adabu zote za kukidhi haja. Muislamu anatakiwa kuifahamu adabu hii. Ghaslul yadi bisabun, kuosha mkono wake au mikono yake miwili bisabuni, kwa sabuni, wa nahwihi, na mfano wa sabuni. Unaweza usitumie sabuni ukatumia mchanga na vinginevyo vinavyofanana na sabuni au vinavyokaa nafasi ya sabuni. Wa nahwihi ba'da al-khuruji min al-khala, kuosha mkono kwa kutumia sabuni. Wa nahwihi, na mfano wa sabuni baada ya kutoka katika kukidhi haja. Ushahidi wa hilo kuonesha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila kitu. Fa fi sahihi al-Bukhari, imekuja hadithi katika sahihi ya Bukhari, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas, Allah amridhie. Qal, amesema Abdullah ibn Abbas, hadathana Maimuna radhiyallahu anha, ametusimulia sisi mke wa Mtume Maimuna, jina lake ni Maimuna bintul Harithi al-Amiriya al-Hilaliya ummi al-mu'minin. Huyu aliwasimulia kina Abdullah ibn Abbas hadith, qalat, akisema mama Maimuna anasema, sababtu linnabii sallallahu alayhi wasallam ghuslan, nilimmiminia Mtume sallallahu alayhi wasallam maji ya kuogea janaba. Kama mke wa Mtume anasimulia kwamba sababtu linnabii, nilimmiminia katika chombo kwa ajili ya Mtume sallam maji ya kuogea janaba. Fa afragha biyaminihi ala yasarihi faghasalahuma, Mtume akachukua chombo au kopo la maji kwa mkono wake wa kulia akamimina kwenye mkono wake wa kushoto, kisha akaweka kopo lile akaosha viganja vyake. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaosha viganja kwanza. Wakati wa Maimuna anamuona, anamwangalia mpaka tumeyapata mafundisho haya. Thumma ghasala farjahu, kisha baada ya kuosha viganja vyake Mtume akaosha utupu wake, farjahu, akaosha sehemu yake ya tupu, kwa maana kuondosha uchafu uliotuka uliopatikana sehemu hiyo baada ya kufanya tendo la jimaa. Baada ya kumaliza kuosha utupu wake, thumma qala biyadihi al-ardha famasahaha biturab. Hapa ndiyo mahali shahid. Anasimulia Maimuna kwamba Mtume alipoosha sehemu yake asili, thumma qala biyadihi al-ardha, kisha akafanya. Qala bimaana fa'ala, si bimaana akasema. Thumma qala thumma fa'ala, kisha akafanya, biyadihi, kwa mkono wake, al-ardha, kwenye ardhi, yani maana yake daraba biyadihi al-ardha, akapiga kwa mikono yake kwenye ardhi hii chini. Sababu zama hizo hakuwa na sabuni kama hizo tulizo nazo, au zilikuwepo? Teknolojia ndio ipo sasa hivi. Kwa hiyo wao walikuwa wakitumia qardh, mbegu, matunda ya miti yale. Kuna miti fulani na matunda yanatoa mapovu, au wanatumia mchanga kusafishia. Na ndio maana kwenye hadithi idha walagha alqalbu ina ahadikum, kwamba atakaporamba mbwa kwenye chombo cha mmoja wenu lazima atumie nini? Awwaluhuma Waluha biturab, kwanza atangulize mchanga kusafishia, kusugua, sababu ndio kisafishio cha zama hizo. Kwa hiyo hata sasa unaweza kutumia mchanga na nyenzo zinginezo ambazo za kusafishia. Kwa hiyo Mtume akapiga mikono yake kwenye ardhi, famasahaha biturab, kisha akaisugua mikono yake, akaipangusa kwa kutumia mchanga huo, yani kuondosha ule uchafu. Baada ya kuwa amejisafisha, ili viganja vyake, mkono wake ule ulioshika udhia kuusafisha, basi ni kuutumia mchanga. Kwa hiyo ndio adabu yetu inataka tutumie sabuni baada ya kukidhi haja, na hiyo ndio sabuni aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na zama zake. Sije ukajenga hoja sasa, mbona ushahidi si ndio huu? Au mpaka hitaji sabuni yenyewe? Shahidi ndio huu. Thumma ghasalaha, kisha baada ya kutumia huo mchanga akaosha mkono wake huo. Thumma tamadmadha, kisha akachukua udhu. Wastanshaqa, yani kuchukua udhu akaingiza maji katika mdomo akasukutua. Wastanshaka, na akapandisha maji puani. Thumma ghasala wajhahu, kisha akaosha uso wake. Wa afadha ala rasihi, na akamimina maji juu ya kichwa chake. Afadha ala rasihi, akamimina maji juu ya kichwa chake, yani akaroanisha kichwa chake, kwa sababu anaoga janaba, lazima nywele hizi zote ziwe zenye kuroana. Mashina ya nywele uhakikishe unahisi ubaridi wa maji umeenea vizuri, kwa sababu ni josho la janaba, ni josho kubwa. Thumma tanaha, baada ya kuoga, baada ya kuchukua udhu, tanaha, akakaa pembeni, akajitenga sehemu nyingine pembeni. Faghasala qadamaihi, yani baada ya kuwa ameshaoga moja kwa moja mwili mzima, akajiweka pembeni sehemu nyingine. Thumma utiya bimindil, baada ya kukaa pembeni akaosha miguu yake miwili. Thumma utiya bimindili, kisha akaletewa taulo na mke wake. Falam yanfudh biha, lakini hakuitumia taulo hiyo ya kujifutia, kujisafishia maji, kujikaushia maji, hakuitumia. Lakini mahali ushahidi ni pale alipotumia mchanga, ndiyo penye ushahidi wetu. Ama haya mafundisho mengine tunayoyapata ni namna ya kuoga janaba. Na Mtume alihama sehemu kutoka sehemu ile aliyooga kwa sababu ya maji yale, vyoo vyao kipindi hicho si kama vya kwetu vya taizi, ni vya michanga, yani sehemu ya mchanga. Kwa hiyo ikiruka yale maji yanafanyaje? Ile michanga inarudi rudi kwenye miguu. Kwa hiyo akatenga sehemu ile, akaenda sehemu nyingine kwa ajili ya kusafisha miguu, na aliweka hukumu ya kujiosha miguu, yaani baada ya alipochukua udhu hakuosha miguu, alichukua udhu akaosha viungo vingine, miguu akaacha, kisha akaja akamalizia mwishoni kwa sababu ya kusafisha miguu moja kwa moja, kwa sababu mwanzo angesafisha, baadaye ingepelekea tena michanga kuingia, akaja akasafisha tena. Hivi ndivyo riwaya ya Maimuna inavyosimulia. Lakini Mama Aisha nayo riwaya nyingine ambayo inazungumzia tu moja kwa moja namna ya kuoga janaba bila ya kuonesha kaifia ya kujitenga kukaa pembeni, na udhu wake ulikuwa ni wa moja kwa moja kamili. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili anasema fi riwaya Muslim, katika riwaya ya Imam Muslim. Hii ilikuwa ni riwaya ya Imam Bukhari. Riwaya ya Imam Muslim inasema thumma adkhala yadahu fil ina, Mtume baada ya kuosha viganja akaingiza mkono wake ndani ya chombo. Thumma afragha bihi ala farjihi, akachota maji akamimina katika sehemu zake za siri. Wa ghasala bishimalihi, akachota maji akaosha kwa mkono wake wa kushoto, yani mkono wa kushoto ndio unagusa tu sehemu ya siri. Thumma daraba bishimalihi al-ardha, kisha akaupiga mkono wake wa kushoto ardhini. Fadalakaha dalkan shadida, akausugua usuguaji wa nguvu. Thumma tawaddaa wuduahu lisalati, kisha akachukua udhu uliokamilika, udhu wa swala, kwa maana josho la janaba lina ndani yake udhu. Thumma afragha ala rasihi, kisha akamimina maji juu ya kichwa chake, thalatha hafanat, mara tatu, min akaffihi, Ujazo wa viganja vyake. Thumma ghasala saira jasadihi, kisha akaosha mwili wake wote, yani akaoga moja kwa moja. Thumma tanaha an maqamihi, kisha akakaa pembeni kutoka ile sehemu aliyosimama. An makamihi dhalika faghasala rijlaihi, akaosha miguu yake. Hii ni hadithi ya pili kutolea ushahidi adabu ya 16. Ama faida zilizopo ndani ya hadithi hizi mbili, faida ya kwanza, istihbabu albidaati bighasli alyadaini kabla alghasli, ni sunna kuosha mikono miwili kabla ya kuoga. Kuosha mikono miwili kabla ya kuoga ni sunna. Faida ya pili, istihbabu istikhdam aswabun, inapendezeshwa kutumia sabuni wa nahwihi, na mfano wa sabuni, baada qadai alhaja, baada ya kukidhi haja. Kwa hiyo hilo linapatikana katika hadithi kama tulivyoona, ingawa madokta watu wa afya wanatufundisha pia hilo na kutuhamasisha mno kwa sababu ya virus na magonjwa mbalimbali. Faida ya tatu, istihbabu tark at-tanshif ba'da alwudu, inapendezeshwa kuacha kujikausha maji mwilini baada ya kuchukua udhu. Unaweza kuchukua udhu na wala usijikaushe maji, hakuna makosa katika hilo, kama alifanya Mtume baada ya kuoga janaba akaletewa taulo, lakini hakuitumia kujikaushia maji. Faida ya nne, jawazu tanshif al-a'dha min ma'i at-tahara, inafaa kujikausha viungo vilivyokuwa vimeoshwa na maji hayo uliyokuwa umeoga, maji yaliyokuwa tahara, inafaa kujikausha. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lan yanha anhu, kwa sababu Mtume hakukataza hilo. Kwa hiyo wasema Mtume hakujikausha na mimi sijikaushi. La, inafaa kujikausha maji yaliyo tahara kwenye mwili wako, kwa sababu Mtume sallam hakukataza. Faida ya tano, istihbab tarku ghasl rijlain, inapendezeshwa kuacha kuosha miguu miwili, ni sunna. Ila ma ba'da al-ghusl, ukaiwacha kuiosha miguu miwili hiyo mpaka unapomaliza kuoga josho la janaba. Idha khashiya an tatalawatha, ukiogopea kuichafua hiyo miguu, yani kuingia uchafu, utaiweka mwishoni, ndio utakuja kuiosha. Faida ya sita, ghaslul jasad yakunu maratan wahida, kuosha mwili inakuwa ni mara moja tu, yani kuosha kiwiliwili inakuwa ni mara moja, sio mara tatu tatu. Kuna wengine wakioga janaba mpaka aoshe upande huu mara tatu na huku mara tatu, hayo maji yanakusubiri. Inatosheleza kuosha mara moja tu, sawa, upande wa kulia na wa kushoto, kisha ukaendelea umuman, yani moja kwa moja mwili wote. Faida ya saba, mashru'iyatu al-isti'anati bil ghairi fil wudu, ni sheria mtu kumtaka msaada mwenzake kummiminia maji wakati wa kuchukua udhu. Jambo hilo ni la kisheria, kumwambia mwenzako shika kopo la maji, kisha akakumiminia wewe ukachukua udhu kupitia msaada wake wa kukumiminia maji. Faida ya nane, jawaz ightiraf aljunub min ina'i alma'i alladhi yaghtasilu minhu, inafaa kuchota mwenye janaba au wale wanaoga janaba katika chombo kimoja cha maji wakati wanapooga, inafaa. Kuna watu mpaka sasa wapo na ujahilia, tunasema ujahilia ndio kwamba maji unapooga janaba itakuwa uwe na kata ndefu yenye mkono mrefu, unachota ndoo unaweka kule, unachota huko, unakuja kumimina huku uliko, alafu ndio unarudisha kule. Hivyo ukishafanya hivi, haya maji ya kwenye mwili hayajarudi hapa kwenye kopo au kwenye kata, yamesharudi. Kwa hiyo utajipa tabu bure.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ipokelewa hadithi kwamba yeye alikuwa akioga na mama Aisha, yaftarif, yani kila mmoja anaingiza mkono wake, huyu anaingiza anatoa, yule anatoa anaingiza, yani wanaoga kwa pamoja kwenye ndoo moja, na maji yanajirudi humo humo mengine, na wala maji hayo hayaharibiki, maji hayanajisiki kwa kuoga janaba. Sawa. Juzi shehe aliniuliza swali hapa kuhusiana na kuoga janaba ndani ya kullatain, ndio naam. Kwa hiyo maji ya janaba hayanajisiki, sawa. Kwa hiyo jawaz iktiraf, inafaa kuchota kwa mwenye janaba min ina'il ma, kutoka katika chombo cha maji alladhi yaktasilu minhu, hata akiwa karibu yakidondoka maji yakiingia mule hakuna tatizo lolote na hayo maji. Maji ni safi, tahara, yapo tahara. Hizi ndio faida zilizopatikana katika hadithi hizi mbili zilizotolea ushahidi adabu ya 16. Nadhani tusimamie hapo kulingana na wakati, na tumemaliza adabu hizi 16 ambazo zimenukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zote zina dalili. Tumefundishwa adabu za kukidhi haja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam 16. Muislamu anatakiwa azifahamu adabu zote na azifanyie kazi. Nyingine zinahitajika wakati upo sehemu ya maporini, kama vile kukosa maji ukatumia mawe. Lakini zingine zinahitaji sehemu za vyooni, kama vile kuingia kwa mguu wa kushoto kutoka na mguu wa kulia. Lakini pia hata sehemu hiyo unayokusudia kukidhi haja huko, unaweza ukajikusudia pia kwamba hapa ni sehemu unakusudia kukidhi haja, mguu wako wa mwisho kufika hapo utakuwa huyo mguu wa kushoto, na ukitoka eneo hilo uanze kuondokea na mguu wa kulia, yawezekana. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muomba Allah atujalie kuwa ni miongoni mwenye kufuatilia na kujifunza kisha kufanyia kazi yale yote ambayo ni mafundisho yaliyotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adabu mbalimbali. Sisi kama Waislamu tuna haja masa kubwa mno ya kuzifahamu adabu zote kuhusiana na adabu za kuamka, kukidhi haja, kuchukua udhu, kuingia msikitini, kuingia nyumbani, kuvaa nguo, kwenda kutembea, yani na mengineyo ambayo tutajifunza taratibu sehemu baada ya sehemu mpaka kunufaika na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi ya Kiislamu, ili tuweze kutekeleza mambo kwa ufanisi zaidi wa kisheria. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awati rabbil alamin. Allahumma zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman tanfa'una bihi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.